Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Tuko kwenye hauli kama kawaida yetu ya wafanya hauli, mahabaib na ulama na mashaikh walikuwa katika visiwa hivi, na leo ni hauli ya Sayyidina al-Imam Al-Qutb Al-Habib Al-Sayyid Al-Sharif Umar ibn Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zaini bin Alawi bin Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Sumait bin Ali bin Abdurrahman Babutina bin Ahmad bin Alawi bin Faqih Ahmad ibn Abdurrahman bin Ali bin Alawi Ami Faqih bin Sayyidina al-Imam Sahib Mirbati Muhammad bin Ali Khali Qasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah bin Sayyidina al-Imam Ahmad al-Muhajiri bin Sayyidina al-Imam Isa al-Naqibi Isa al-Rumi bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Naqibi bin Sayyidina al-Imam Ali al-Urithi bin Sayyidina al-Imam Jaafar al-Sadiq bin Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir bin Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin bin Sayyidina al-Imam as-Sibti Al-Husayn bin Sayyidina al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu wa ibn Sayyidat an-Nisa Fatima al-Batul az-Zahra bint Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ila akhir an-nasab al-sharif sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ndio nasabu yake Al-Habib Umar bin Habib Ahmad bin Sumait rahmatullahi alayhi wa ala abaihi.
Amin.
Bwana huyu amezaliwa Ngazija, na wakati amezaliwa babake yuko Istanbul, Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait rahmatullahi alayhi, akawa yuko chini ya malezi ya mzazi wake mamake Bwana Fatima binti Muallim Shanze. Amezaliwa katika Isanda mjini Ngazija, Moroni. Bwana huyu akakulia kwa mamake katika malezi yalikuwa mazuri na tabia nzuri, mpaka alipofikia umri wa miaka 6 Al-Habib Ahmad akamtaka Al-Habib Omar aletwe Unguja. Akaja Unguja akamuongoza ende akasome kwa baadhi ya mashekhe waliokuwa wakati huo hapo Unguja. Akasoma kwa kipindi cha miaka kama miwili hivi. Alipofika na umri wa miaka 8, Al-Habib akampeleka Hadramaut katika mji wa Shibam kwa ami yake Al-Habib Tahir bin Abdullah bin Sumait. Hapo akakaa na mtoto huyo Al-Habib Tahir anaitwa Al-Habib Abdullah bin Tahir bin Abdullah bin Sumait, akawa naye huyu katika masomo. Wakawa sasa wanazunguka, wanakwenda Hauta, wanakwenda Hufa, wanakwenda Seyun, wanakuja Tarim, wanatembea kwa mabwana ambao walikuwa na elimu wakati huo. Akasoma kipindi kama hicho. Baada ya muda akaja zake Unguja, akakamilisha masomo yake kwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait ambaye ni mzazi wake, na mashekhe waliokuwa kwa Unguja, ambao mashekhe kama hao ni Sheikh Abdullah Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir Al-Kindi rahmatullah alayh, na Sheikh Said bin Dahmani, na La mashekhe wengi waliokuwa hapa waliomsomesha, na tutakuja kutaja huko mbele katika mashekhe zake ambao wamemsomesha Alhabib Omar. Alhabib Omar baadaye akaondoka akaenda zake Ngazija, akafanya kazi kubwa huko, akawa anasomesha, analingania watu na anakwenda mwenyewe kwa miguu, anapanda milima ya Juzur Qumur, alikwenda huku Madagascar, akaenda huku akirudi Ngazija, akiwalingania watu wake na akileta adhkari kwa wingi, akileta auradi kwa wingi. Kashikamana na ibada bwana huyu tokea utotoni kwake. Bwana huyu baadaye akaja zake Unguja, alitakiwa na Sultan Barghash bin Harib mwaka 1000, nafupisha fupisha tu, mambo yake ni mengi sana, mimi nachukua yale ambayo ninaweza kuyashikashika kutokana na fahamu zangu. Mwaka 1355 akaja pakapewa kadhi Pemba kwa muda wa miaka miwili. 1357 akamfanya kadhi wa Unguja, na 1362 akamfanya kwamba ni kadhi mkuu mkubwa wa makadhi, Raisul Qudha. Bwana huyu hakuacha kuwa analingania watu kwa tabia zilizokuwa nzuri, na kajipamba, na akawa kila siku na yeye akitwalii ilmu, pamoja na kwamba martaba yake ishakuwa ya hali ya juu, lakini akitwalii vitabu vya ilmu na akisomesha nyumbani kwake na akisomesha msikitini. Katika darsa aliokuwa aliyosomesha katika msikiti huu hapa wa Ijumaa Malindi huu, aliweka darsa ya kitabu cha Fathul Muin, sherehe ya Qurratul Ain cha Al-Allama Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Mulyabari. Huyu bwana ni Mhadrami ba Makhdum. Huyu bwana mwenye kitabu hichi Al-Habib Omar alichukua kitabu hicho akakisomesha, lakini akaona msikiti unajaa sana huu msikiti wa Ijumaa, lakini waliojaa ni wale watu wakubwa wakubwa na matajiri na wafanyabiashara. Akaona hawa, hii darasa ninayosomesha ni kubwa, hawaielewi kamwe darasa hii. Na akajua hasa katika wanaohudhuria ndani ya darasa hili kuna watu wengine hata tahara hawajui, hata kuchukua udhu hawajui. Sasa kutokana na hikma yake na siasa zake, akawataka wanafunzi waje na kitabu cha Safinatun Najah cha Sheikh Salim bin Sumair Al-Hadrami, akakisomesha kitabu hicho, akawa darasa yake anaanza na kitabu hicho kwanza. Kwa hivyo ikaleta manufaa makubwa. Wale watu waliokuwa hawajui tahara, hawajui swala, hawajui tayamum, hawajui mambo mengi yaliyotajwa ndani ya Safinatun Najah. Kitabu muktasar lakini mufid, kina faida kubwa. Lao mtu anakijua hicho basi natosha kushikamana na ibada zake za tahara na swala. Lakini wapi, watu sasa hivi wanashika vitabu vikubwa vikubwa, ukija kumshika ghafla mtu kumwambia hebu nitajie mambo ya kuchukua udhu, ataanza kubabeka. Kwa hivyo Al-Habib akaiweka darasa ya Safinatun Najah kwa maksudi, kaitanguliza mwanzo, kisha akawa anasomesha Fathul Muin. Al-Habib alikuwa akisomesha mpaka nyumbani kwake, na katika waliokuwa wanakwenda nyumbani kwake ni wanafunzi tofauti tofauti, sio kwa njia ya ubaguzi. Nyumbani kwake saa zote kuna watu wanakwenda kumfanyia ziara, wanakwenda na haja zao, wanakwenda kutaka dawa, wanaotaka dua, wanaotaka kwenda kumzuru yule bwana wapate alao kumuona tu bwana huyu ni kufaidika, kunufaika naye huyu bwana. Ikawa yeye nyumbani kwake saa zote, pamoja na kazi yake ni shughuli shaghili ya ukadhi, ni kazi ambayo ya kumchosha mtu akili na kumfanya kwamba atulizane, lakini akija nyumbani anakuta kumejaa watu. Watu wale, kaja alikuwa na mushkili wake, kaja ambaye anataka dua kwake, kaja alikuja kumtembea, na wote akiingia nyumbani kwake haoneshi sura yake kwamba kakunja, kwamba katoka kazini amechoka sasa hivi, basi haiwezekani. Kila mmoja anamuonesha uso wake wa bashasha, na kila mmoja anamsikiliza, na kila mmoja anamkidhia haja yake kwa alilojia.
Bwana huyu ndiyo namna alivyokuwa akikaa katika nyumba yake na namna alivyokaa na jamii, na alikuwa akiwapenda sana talabatul ilmi, wanafunzi hao wanaotafuta elimu ya dini, yeye hawa akiwapa kipaumbele sana. Na akihitimisha kitabu katika darasa zake anakwenda zake kule Sharif Musa, anachukua wanafunzi na wa maulama na wanafunzi wengine ambao walikuwa kwa sehemu mbalimbali wanahudhuria kule kwa njia ya kujipumbaza na kutoa chakula watu wakala, na huku kuhitimishwa kitabu na kusoma na samai. Hii ndio ilikuwa kazi yake Alhabib Omar bin Ahmad bin Bakar bin Sumait rahmatullah alayhi. Bwana huyu ana mashekhe wengi, mashekhe wake ni wengi kweli kweli, kama alivyotaja Alhabib Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar Al-Junaidi rahmatullah alayhi. Anasema bwana huyu mashekhe zake wa Hadhramaut ni wengi sana, lakini mimi nitataja kwa uchache tu. Katika hao ni Alhabib Darus Sanna al-Imam al-Alim al-Allama al-Habib Idarus bin Umar al-Habshi. Bwana huyu pia ni shekhe wa mashekhe zake na shekhe wa baba yake Al-Habib Ahmad. Pia kasoma kwa Sanna al-Imam al-Habib Ali bin Muhammad al-Habashi, kasoma kwa Sanna al-Imam al-Habib Ahmad bin Hasan al-Attas, kasoma kwa Sanna al-Imam al-Habib Tahir bin Abdullah bin Sumait, kasoma kwa Sanna al-Imam Abdullah bin Saleh al-Bahri, kasoma kwa mashekhe wengi. Na katika mashekhe zake wa hapo Unguja ni hao tuliowataja, akiwa anawatangulia wote ni Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Subaiti na Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir Al-Kindi na mashekhe wengine, na Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layli pia ni katika mashekhe zake Al-Habib Omar bin Sumait, na pia katika mashekhe zake Sheikh Said bin Dahmani, huyu katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Al-Habib Ahmad bin Bakar bin Sumait, ni katika mashekhe zake pia hawa na mashekhe wengine. Na katika wanafunzi wake pia ni wengi sana. Wanafunzi wake Al-Habib Omar katoa wanafunzi wengi. Katika wanafunzi hao ni Said Alawi bin Abdul Wahhabi Jamal al-Layli, Mwenye Baraka, Said Omar Abdullah bin Sheikh Bakar bin Salim, Sheikh Musa bin Ali Barwani wa hapo Unguja, wengi sana kasomesha Sheikh nani Said Abul Hasan bin Ahmad Jamal al-Layli, na wote hawa ni ulama kibari ulama wakubwa wakubwa hawa ambao wamesomeshwa na mashaka zake Al-Habib, na yeye pia akawasomesha Al-Habib Omar. Pia katika wanafunzi wake kuja kwa Kenya, wanafunzi wake Ashraf Said bin Abdullah Al-Bidhi na mtoto wake Al-Alim Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi, Al-Habib Ali bin Al-Habib Ahmad Badawi Jamal al-Layli na ndugu yake Al-Habib Said Abdurrahman Khitam bin Al-Habib Ahmad Badawi Jamal al-Layli na Al-Habib Ahmad Mashuhuri bin Taha Al-Haddadi na wengi. Basi hao tunataja kwa njia kutabaruku, na hao tusiwataja pia Mwenyezi Mungu atupe baraka zao wote hao. Bwana huyu pamoja na utukufu wake wote aliokuwa nao, lakini hakuishi katika ardhi hii bila tabu. Kapata tabu sana, kaudhiwa sana. Bwana huyu kafanya kheri nyingi, na katika kuudhiwa ndiyo majaribio mazuri, ndio katika njia kufaulu hiyo. Alimamu huyu mmoja, Alimamu Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, huyu bwana huyu sharifu huyu, nasabu yake inarudi mpaka Sayyidina Alimamu Ali Al-Uredhi rahmatullah alayhi. Bwana huyu ana maneno yake ubeti mmoja anasema, idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashilun. Ukitopata wewe kwamba huna mtu anayekufanyia chuki na bughdha bure bure, basi jihesabu wewe, jijue kwamba ni wewe ni mtu uliofeli, ni mtu dhaifu kabisa. Ili wewe uwe mtu kamili, lazima uudhiwe, hasa uwe na mtu wa karibu akuudhi, anakuudhi barabara kama huyu bwana kaudhiwa na wengi, na katika walomuudhi ni jamaa zake, hasa arhamu zake, wa karibu zake, kama alivyosema Al-Habib Abdul Qadir Junaid rahmatullah alayhi. Lakini akisubiri, akivumilia, akiwaunga, kama Mtume sallam anaposema, wewe Katika mambo unaofanyiwa na watu, yule anayekukata wewe muunge, anayekunyima wewe mpe, anayekufanyia ubaya wewe mfanyie ihsani. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona naye. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa tabia yake Al-Habib Omar. Alikuwa ni mpole na nyumbani kwake hakuishi watu, mkarimu sana. Wakati mmoja Al-Habib Al-Alama Sayyid Omar Abdullah mwenye baraka alikaa msikiti Banara pale, alikuwa na darasa naye Al-Habib kuanzia saa 12 tena mpaka 12:30, kisha akisali pale pale magharibi, yeye tu darasa yake mwenye baraka akisoma kwa Habib Omar. Siku hiyo akatamani, nisema natamani bwana huyu leo akija hapa na ameniswalishe mimi kwenye mihrabu hii. Sayyid Omar Abdullah mwenye baraka imepitikia da khawatir zake, natamani bwana huyu akija leo aniambie mimi nitangulia kiblani niswalishe mimi nipate baraka zake, ni mimi msalishe huyu kutubu, akijua kwamba huyu bwana ni kutubu. Al-Habib Omar rahmatullah alayhi akashuka kama kaida yake pale, nyumba yake ilikuwa pale ubavuni Bamnara, akamsomesha mpaka wakati umefika magharibi, imefika wakati wa sala, pakaadhiniwa, akakimiwa kwamba ya Omar taqaddam. Anasema nimeshangaa sana, huyu bwana alijuaje mimi mambo haya? Hiyo moja. La pili, huyu mwenye baraka rahmatullah alayhi yuko Ngazija, akimuona Al-Habib Omar mara nyingi wakija watu kwake husema inua hapo kwenye mto, chukua kitu. Mtu achukua pesa anaenda zake. Kila akitokea dharura anainua mtu anatoa pesa anampa mtu anaenda zake. Siku hiyo akaingia kwa Al-Habib akakaa pale, mara Al-Habib akaenda zake msalani. Kwenda msalani akasema leo sasa nataka nijue habari hii. Akauinua ule mto chini, akitizama hakuna kitu. Akasema hey, sasa nataka kujua kitakachoendelea, nataka kujua nini kitakachoendelea sasa hivi hapa. Basi akatoka Al-Habib msalani. Alipotoka akamaliza mwenyewe dua zake na kila kitu, akamwambia Salman Abdullah, ya Umar, usirudie tena mara pili. Anambia usirudie tena hilo ulifanya mara pili. Anasema nikashangaa bwana huyu amenijuaje mimi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ogopeni firasa ile, mwangalizi wa mtu alikuwa muumini. Ni kama hawa watu walikuwa muumini, mtu ana imani kamili, sio muumini tu yote, mtu ana imani yake anaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio ilikuwa hali yake Al-Habib, na alikuwa na karama nyingi sana bwana huyu. Bwana huyu katika wema wake kule Ngazija alijenga majabia ya maji, kwa sababu kulikuwa kuna matatizo ya maji. Maji yao sana yanategemea ni maji ya mivua hii inayokuja ya mwaka. Sasa wale walikuwa na uwezo wamejenga majabia, zikija mvua zile zikishuka, kisha maji yale yanafaa kwa mwaka mzima. Na mambo hayo ndio yalikuwa kwa pwani pwani sana, hata kule Magunyani Kenya, ukienda visiwani kule hivyo kuna majabia, maji yanateremka kwenye makopo ya mabati kule, afu yanashuka kwenye majabia. Sasa Habibu Omar rahmatullah alayhi aliweka manne, akaweka wakfu na akawekea wakfu sasa kuainisha kwamba wakfu lishurbi, maji musabali kwa ajili ya kunywa tu, na ikitokea dharura imekosekana maji ya kupikia, pia mtu achukue kwa maji ya kupikia, lakini matumizi mengine yote ya maji hayafai kutumia maji haya, itakuwa ni haramu. Kama mtu je alikwenda kutawadha, udhu wake masihi, lakini atakuwa kufanya jambo la haramu atapata dhambi. Udhu wake masihi, lakini atapata dhambi. Sasa baada ya kuweka majabia kama haya, akatokea bwana mmoja sharifu mmoja, Said Abdullah bin Jafar, kama sijakosea jina lake, akamwambia mtu, kachukue maji ndani ya jabia unifulie nguo zangu. Yule mtu akaenda akachukua maji kwenye jabia, akija nayo maji yananuka. Akashtaki huyu bwana kwa Habibu Omar, akamwambia, vipi bwana, majabia bwana, mbona machafu hayasafishwi? Kaja mara ya kwanza kenda zake. Habibu Omar akatuma mtu, nendeni katazameni bwana, watu wanasema jabia liko chafu, lakini yeye kasimamisha watu kwa ajili ya kufanya usafi tu kwenye majabia hayo. Yeye mtu alikuwa na nidhamu na Habibu Omar. Akaenda yule jamaa waliotumwa, akasema maji yako safi bwana, maji yako safi. Mara ya pili yule bwana yule sharifu Said Abdullah bin Jafar Akachukua maji tena akatuma mtu, chukulie maji nifulie nguo zangu. Ule mtu akija anasema maji ananuka. Na mara ya tatu na mara pili akaja kwa Alhabib, Habib akatuma mtu ende. Mara ya tatu Alhabib akamwambia, kwani wewe maji umechukua kwa jambo gani? Ah, mimi nimechukua maji kwa sababu ya kufulia nguo zangu. Akamwambia, basi sisi sivyo tulivyoweka maji, sisi tumeyaweka fi sabilillahi, kwa ajili ya kunywa, na atakayetokea na dharura nimekosa maji ya kupikia pia achukue hapo kidharura apikie. Na hili jambo la mtihani mkubwa hili. Kuna mifereji njiani umewekwa maji baridi, utakuta mtu anaenda kutawadha pale, kuna msikiti karibu anatawadhia huyo. Haramu, anapata dhambi mtu. Lazima tuambizane. Kama pale Mkunazini kwa Batashi pale kuna msikiti pale Ruta, anaona kule msikitini kumejaa watu kule, hana pa kupita, anatawadha kwenye mifereji ya maji baridi pale. Haramu, maji yamewekwa kwa ajili ya kunywa, vipi unatawadhia? Udhu nasihi, lakini unapata dhambi. Sasa bwana akamwambia, mimi maji nimeyaweka kwa ajili ya kunywa na kwa ajili ya kitokea dharura mtu anataka kupikia achukue. Wewe umesema utakufulia, ndio hayo yakupata sasa. Lakini maji yako safi, katuma na mara tatu, maji yako safi. Hii moja. Katika karama zake nyingine, kuna mtoto mmoja alikuwa watoto wanachukua maji yale kwenye jabia wanamwaga tu, na wale watu mtani pale wanaona. Katika hatari moja kubwa hiyo, mtu akaona munkari kisha akanyamaza kimya. Watoto wanacheza maji wanamwaga kwa vile ni watoto, watu wa majumbani mitani pale wanatizama tu. Nafikiri hili tukio hili litokea katika mtaa Bahani kama sikosei. Kuna mtaa unaitwa Bahani. Basi ukatoka moto huko, wakatoka mbio watu wakamkimbilia Alhabib, moto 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 moto. Alhabib akaomba dua, moto ukatulizana, na kwamba msirudie tena mambo haya. Kuna mwingine alipatwa na janaba, na inasemekana janaba hilo lilikuwa kwa njia ya zinaa, si halali. Akaenda akaogea maji yale. Alipoogea tu akapatwa na wazimu hapo hapo. Mbio watu wake mbio mpaka Alhabib bwana wakataadhari, msamehe bwana huyu hivi. Alhabib akamwambia dua, akapoa pale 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 pale, akapoa, akamwambia usirudie tena. Nafikiri atarudi tena mtu hapo kishapatwa na wazimu, arudi tena. Wala mtaa ule kila kinajabia atageuza njia. Kwa hiyo hizo ni katika karama zake. Basi ziko nyingi karama zake Alhabib Omar. Yuko mmoja aliingia chumbani kwa namna ambayo Alhabib hakutambua kwamba kuna mtu ameingia. Akiingia ameona kile chumba kimejaa, Alhabib kajaa ndani ya kile chumba. Yule bwana akakaa, baada muda kupita akamwambia Alhabib Omar, nimekuja bwana siku moja kwako, nikaingia chumbani kwako bila wewe kunitambua, nikakukuta wewe umejaa ndani ya kile chumba. Mwambia usirudie kufanya hivyo. Kwa hivyo hizo ndio katika hali zake. Basi ziko karama zake nyingi sana. Bwana huyu nyumbani kwake alikuwa akifanya mambo mengi ya kheri, watu wakiingia pale, na katika kazi zake za ukadhi kasifiwa sana, watu wa Unguja walimpenda kwamba hukumu zake nyingi takriban ilikuwa ni sulh, na watu wanasema sayyidul ahkami as-sulhu, bwana wa hukumu hizi ni sulhu. Watu wakisuluhishwa wakiondoka, na wote wakija kwake, kila mmoja anaitakidi kwamba mimi haki yangu mimi nitaipata leo nikienda kwa huyu bwana. Na kweli, na kila mmoja anafanya sulhu, wanaondoka wote wamefurahi, wote hawana kuchukia. Hii ndio ilikuwa hali yake Alhabib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Suwaid. Bwana huyu basi ana kheri nyingi kafanya, kawacha vitabu, khazaini za vitabu, vitabu vingi sana kawacha vitabu bwana huyu, kawacha wanafunzi. Leo mwenye kukusanya tarjama yake Alhabib Abdul Qadir Junaidi rahmatullah alayhi anasema humkuti mlinganiaji wote ndani ya Juzul Qamar ila kwamba Habib Omar kapita kwake mtu huyo, kapata kutoka kwa Habib Omar au mtu aliyechukua kwa Habib Omar. Kwa hivyo Alhabib Omar kafanya kazi kubwa sana, katumika na muda wote. Alhabib Abdul Qadir anasema bwana huyu alikuwa akikaa kitako haegemei katika ugonjwa unaotupa tabu sisi. Mtu akifika tu pale akishatoa salamu tu katoka sala anatafuta kikuta aenda kuegemea. Bwana huyu kaishi muda mrefu, kazaliwa 1303 Hijiria, amekufa 1396 Hijiria. Amezaliwa kwa mwaka mwandamo, amezaliwa siku Alhamisi mwishoni mwa mfungo tatu, Mwaka huo tuliotaja, kama alivyozaliwa Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumaiti siku ya Alhamisi mwishoni katika mwezi 5 katika mwezi wa Rajab. Wote wamezaliwa katika miezi mitukufu rahmatullah alayhima. Na bwana huyu kazi zake zilikuwa ni nyingi kama tulivyosema kwamba akisomesha na akitoa dawa na akilingania, na katika kazi zake za ukadhi akifanya hukumu zake bila kuharibikiwa na mambo yake, akifanya ibada. Alikuwa na nidhamu kamili kama alivyomsifu Ibn Qayyim. Sababu bwana huyu utamkuta amekaa hajaegemea, uko katika khalwa yake kimya, kama kwamba yuko mbele ya bwana gani sijui, kimya, akainamisha kichwa chini na kote na angalia picha zake. Hata alikuwa akasimama kakaa kitako, utamkuta kaeka kifua mbele kasimama, bwana mkubwa rahmatullah alayhi wa nafana bihi, mpaka kwake chini haegemei alikuwa. Kwa hivyo Alhabib Omar alikuwa ni mtu wa kupigwa mfano. Kuna watu wamesilimu kwa kumuona tu bwana huyu. Kuna watu walisilimu. Kuna bwana mmoja yuko hai, hafidhahullah wa raahu, aliniambia walikwenda siku ya 40 ya Alhabib Omar ilifanyika Ngazija, wakashuka Ngazija pale airport pale, wakakutana na huyu Said Ridha mtoto wa Said Omar Zaharani, na yeye katoka Marekani na baadhi ya watu wazungu wameshuka pale, wao wamekuja na msafara mwingine, ikasadif wakafatana na watu waliokuja pale kwa ajili ya kwenda kwa Alhabib. Na katika msafara pia alikuwa Alhabib Ali Badawi Jamalillahi rahmatullah alayhi. Wakaenda zao moja kwa moja mpaka ziarani. Ziarani pale na ule mzungu walikuja pamoja na Said Ridha, wakaingia ndani pale pakasomwa ilosomwa, kisha ikasoma kasida hii ala ya Allah binadhra min al-ain ar-rahima, kaisoma na Alhabib Ali Badawi rahmatullah alayhi. Alikuwa ni mtu mmoja ana sauti nzuri sana. Wakalia watu wote waliokuwa pale kwenye ziara, na yule mzungu naye akaangusha machozi akalia. Unalia nini wewe? Haikujulikana. Kaona watu wamelia, naye kaathirika, amelia. Watu walipotoka pale wakaenda zao nyumbani kwa Alhabib pale pale Sanda mjini. Kufika pale akakuta picha Alhabib kubwa, akauliza huyu bwana gani huyu? Akaambia huyu bwana ndio yule tulikwenda kumtembelea pale kwenye ziara yake. Akasema mtu mkubwa anaonyesha, akaambia mtu mkubwa kwa tumeona. Basi yule mtu akaathirika na ile picha akasilimu. Ameathirika na ile picha Alhabib akasilimu. Basi watu wengi wakimuona tu Alhabib nyoyo zao zinabadilika mujarrad wa kumuona bwana huyu. Kuna watu walikuja waliosoma Unguja, walikuwa wamesoma wanafunzi wanaanza kusoma wapi? Russia. Kule Russia kama kawaida ilikuwa ikijulikana Urusi ile. Ukomunisti umeshika sasa, anayekuja kutoka Russia certificate yake kwamba awache Uislamu ndio kahitimu vizuri hiyo. Awache Uislamu ataonekana huko kajua zuri kusoma. Wengi sana, baadhi Mwenyezi Mungu kawahifadhi kwa nusuru. Hasa katika hao genge lilokwenda wakati mmoja aliporudi mweza mmoja kabadilika bwana. Wakasema no, tufanye vipi sisi huyu? Akasema bwana hapana, tufanyeni ziara ya maksudi, tumtembelee Alhabib na huyu twende naye. Wakatoka naye wakaenda naye mpaka kwa Alhabib. Wakafika kwa Alhabib. Naam, nasemaje? Sisi kwenda masomoni tumerudi, tumeona tuje kwako tupate dua tena. Haya, kama Mungu atuandikie tupate riziki zetu, kazi zetu. Haya, Alhabib akawatilia dua. Yule bwana aliposhuka ngazini, hata hajatoka nje ngazini pale, kabadilika pale pale, akarudi tena Uislamu na akasema moyo wangu unaona baridi kabisa. Akajua bwana huyu bwana mkubwa huyu. Hii ndio ilikuwa hali ya Alhabib Omar bin Sumait kwa sababu ya uchamgu wake. Wewe ukiwa mchamgu watu wataathirika bila kuambia chochote, bila kuambia chochote. Wewe yale vile vitendo vyako tu bwana. Wanasema wale watatasawuf wa tabau nasi ila musamati amyal minha ila mutabati alaqwal. Watu, tabia za watu zinapenda kuangalia vitendo vya mtu, zinapondoka sana tabia kupanda kufuata vitendo kuliko kufuata maneno. Kama wengine wanasema lisanul hali afsahu min lisani maqali. Ile lisanul hali, hali alikuwa nayo Alhabib ilikuwa inatosha kwamba ndiyo inazungumza kumtambulisha Alhabib Omar ni nani na mtu amkubali Alhabib Omar. Hii ndio alikuwa nayo Alhabib Omar bin Ahmad bin Bakr bin Sumait. Mshairi anatuambia idha halat alinayatu qalban Nashitat fil ibadati al-a'dha'u, ikishuka msaada Mwenyezi Mungu kwenye moyo wa mtu, basi viungo vyote vinapata uchangamfu katika kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana huyu.
Amina.
Mwenyezi Mungu na sisi atupe husnul khatima, atupe ilmu, atupe takwa, atupe na afya na siha, atuondoshe majanga.
Amina. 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 Amin.
Huu mji huu una majanga makubwa. Hivi visiwa vyetu sasa hivi kuna maasia makubwa makubwa yanafanywa. Katika maasia hayo, wiki mbili nyuma kama si tatu, kumefanya harusi ya wanaume Pwani Mchangani. Kumefanywa harusi ya wanaume Pwani Mchangani, wala sio siri. Kwa hivyo ni hatari kubwa mambo kama haya. Ukinyamaza kimya,
Mfungaji akidi na
mfungaji yake utajua wenyewe huko. Tukimjua itakuwa kama tumefuatilia sisi kukubali hiyo ndoa. Ili mradi wamefungasha ndoa ambayo si ndoa, ni upumbavu. Watu wanaume wamefunga ndoa ya kuoana wanaume Pwani Mchangani karibu wiki mbili nyuma. Hii ndio Unguja bwana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Habib Omar na baraka ya babake na wazee wake na mashehe zake, Mwenyezi Mungu atunusuru na Unguja.
Amin. Amin. Amin ya Rab.
Atakaye shari katika nchi hii tunamwachia Mwenyezi Mungu atuhukumie, na atakaye kheri Mwenyezi Mungu amtilie nguvu katika kheri ili nchi hii iinuke.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu sisi
Amin.
atufungue katika elimu. Kitu muhimu ni kusoma. Haya yote tumekusanyika hapa sisi tutizame athari zake. Huyu bwana akithamini sana elimu, akiwathamini sana talabatul ilmi. Kwa hivyo sisi hatuna budi tumfuate, tukiwa tunampenda Al-Habib Omar, tufanye yale ambayo yeye Al-Habib Omar anayapenda. Al-Habib Omar akipenda elimu, akiwapenda wanafunzi wanaotafuta elimu, na sisi tupende elimu, tuwapende wanafunzi wanaotafuta elimu. Ndio hii nchi itainuka, itakuja juu na mambo yote yatakaa sawa. Hizi bidhaa zilikuwa zimepanda juu, kila kitu ghali kishikiki, zitashuka chini wenyewe, sisi tukirudi kwenye mstari. Nisirefushe sana mambo yake bwana huyu na mabwana wote tunafanya hauli, mambo yao ni makubwa, hayasemeki, hatuyamalizi, na mimi ndio mchango wa kueleza majambo yao watu kama hao, lakini sisi tunatabaruk tupate baraka zao. Inda dhikri salihina tanzilu rahma, kitaja watu wema shuka rehma. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atuepushe kila la shari.
Amina.
Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.